Sasa taarifa hiyo kuhusiana na Harmonize. Harmonize amewafurahisha mashabiki zake kisa collaboration mpya ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni, akiwa ameshirikiana na aliyekuwa msanii wake, hapa namzungumzia Ibra. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, tusikilize kionjo cha wimbo wake huu mpya ambao ameuachia ama ametease kupitia na akaunti zake za mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Harmonize kuachia kionjo cha wimbo wake mpya na aliyekuwa msanii wake Ibra TZ, mashabiki wengi wameonyesha kufurahishwa na kitendo hicho. Kupitia Instagram page yake Harmonize aliandika, kila kitu kinaweza kupita kisha muziki unakuja kwanza. Ijumaa Friend Zone featuring Ibra, single ya mwisho kabla ya 31 the album Oktoba 17 Konde Gang. Of course anamaanisha kwamba tarehe 17 mambo yatakuwa mazuri sana kuhusiana na wimbo huu mpya. Lakini pia ukipitia kwenye akaunti yake Instagram ya Harmonize, mashabiki wengi wamempongeza wakisema huo ni ukubwa, maana Harmonize ameonyesha kuwa hajali yanayoendelea mitandaoni. Ikumbukwe kuwa siku kadhaa nyuma Ibra alikuwa na media tour na alimzungumzia Harmonize, na watu wengi mitandaoni wakamshauri aache kumwongelea vibaya Harmonize kutokana na yale mazuri ambayo waliyafanya wakiwa pamoja. Sasa vitu kama hivi vikijitokeza, watu wanakuwa wanapata wasiwasi kuona uaminifu uliopo kati ya Harmonize na Ibra ulikuwaje hapo katikati. So ishara ya wimbo huu ni kwamba kionjo cha wimbo huo inathibitisha kuwa Friend Zone itatolewa rasmi Alhamis Oktoba 17 na itakuwa single ya mwisho kabla ya The 31 album ya Harmonize kuachiwa. Mbali na hivyo pia Ibra na Harmonize wamekutana kwenye nyimbo takriban tano, na kati ya nyimbo tano za ambazo zimetoka, nyimbo tatu zinaonekana kuwa ni za Ibra. Utakumbuka na mwaka 2020 waliachia wimbo unaitwa One Night Stand. Ibra alimshirikisha Harmonize, video iko pale YouTube kwa maana ya Ibra akiwa na Harmonize. Lakini wakaona haitoshi, kunako mwaka 2022 mwezi wa 4 pale Harmonize akamshirikisha Ibra wimbo unaitwa Mdomo. Alafu akaona kwa nini mashabiki wetu tuwaache hivi hivi, wakarudia tena Ibra akamshirikisha Harmonize wimbo unaitwa Tunapendeza, official video tayari iko YouTube pale. Lakini pia wakaona hiyo nayo itawachelewesha mashabiki wao kwa maana watapoa. Wakarudi tena kunako mwezi wa pili wimbo unaitwa Dharau, wimbo ambao Harmonize alishiriki ama Ibra alimshirikisha Harmonize. Alafu wakaona hiyo pia haitoshi, wakaja kukutana kwenye EP ya Ibra inaitwa Air Piano, wimbo unaitwa Leo ambao Ibra pia amemshirikisha Harmonize. Kwa maana hii ni sehemu tu ya nyimbo ambazo wasanii hao wawili walishirikiana wakati wapo kwenye wanafanya kazi pamoja. Nazungumzia Harmonize akiwa kama CEO wa lebo, alafu Ibra akiwa kama msanii kwenye lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide. Sasa ukiangalia hapa inakuonesha ni kama ni mwendelezo wa kile ambacho huenda kilikuwepo wakati wako sawa kabla hajaachana, kwa wakati Ibra yupo kwenye lebo. Lakini kwa sasa hivi Harmonize kutangaza kwamba anaenda kuachia wimbo mpya, basi itaenda kukamilisha ama itaenda kuongeza idadi ya nyimbo ambazo Harmonize na Ibra wameshirikiana kwa pamoja. Utakumbuka na issue yao ilikuwa ni kubwa sana mpaka akafikia BASATA pale, na makubaliano ambayo yalikubaliwa ni kwamba kwenye nyimbo ambazo wameshirikiana basi mapato yatagawanywa kwa jinsi ambavyo wimbo utakuwa umeuza ama kazi jinsi ambavyo itakuwa zimeuza, na maisha mengine yataendelea kati ya Ibra pamoja na Harmonize. Kwa hiyo tusubiri kuona wimbo utakapotoka, kwenye upande wa promotion itakuwaje, ama kuna makubaliano ambayo yalikuwepo hapo nyuma, mimi na yeye hatujui, lakini muziki mzuri ndo unahitajika kati ya Ibra pamoja na Harmonize.